Sasa ukisikia tu nchi ya Japan unajua wazi kwamba ni watu ambao wana nidhamu. Lakini watu wanaweza kujiuliza mbona wana nidhamu? Nidhamu ni kwa sababu kuna michezo ambayo wameweza kuikumbatia ambayo inawafundisha watu kuwa watulivu, kutokuwa wachokozi na kuweza kuwapenda wengine, kama vile karate, kama vile judo. Ni miongoni mwa michezo ambayo hapa Kenya tunachukulia kwamba ni michezo ya kuweza kuoneshana unyonge barabarani, lakini kwao utulivu. Kuna Wakenya ambao sasa nitawapa nafasi waweze kutuonesha baadhi ya michezo ambayo inaenziwa sana na mila na tamaduni ya Wajapani.
Mimi naondoka hapa.
Naam, labda pengine kabla tuweze kuingiza kundi la pili kwa kifupi tu, maana tuna makundi mawili kuweza kuzungumzia.
Kwa majina muweze kutuambia jina lako na jina lake, alafu mtuambie mengi kuhusiana na mambo mmeweza kuyafanya. Labda pengine majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Ben Kiaga, ambayo mimi ni second dan kwa karate ya Goju-Ryu.
Kwa hiyo hii mliofanya hapa ni karate.
Ndio.
Kwa majina ni Aguton Sando, First Dan, Goju-Ryu Karate.
Naam. Umuhimu wa kujishirikisha ama kushiriki mchezo huo ni upi kwako wewe?
Ya kwanza vile ulikuwa umesema hapo mwanzoni, wanakupatia hiyo kitu discipline. Imenisaidia sana na pia kikazi pia napata hii ndio inanisaidia, hii ndio inanipatia riziki yangu.
Riziki yako.
Ndio hivyo.
Na mseme kitu, na labda pengine kwa mtu ambaye anatizama nyumbani, kuna watu wengine wanaona kama mchezo kama huu labda kuna uoga fulani kuweza kushiriki, unaona kwamba labda pengine anaweza pata majeraha na vitu kama hivyo, ungeweza kuwashauri vipi? Kuna watu wengi wanapenda lakini ana hofu.
Hapana, hii game inamaanisha, hii game, kucheza hii game ni kama inaleta discipline. And discipline ambayo inatoa woga, inakusaidia kuwa na confidence na kuja kuwasiliana na watu wenzako.
Na labda pengine inachukua kwa kama nyinyi mnasaidia vipi jamii kuweza kupenda mchezo kama huo? Aje kwamba mna sehemu ambazo mnafunza watu ama vipi mnawasaidia?
Uki mara mingi tunasaidiananga kwa mashule na wengine kwa ma private classes na watu wazima vile vile.
Na mseme kitu, nataka kuwapa nafasi mwanzo, kongole sana kwa mmeweza kuyafanya, na labda pengine kwa kifupi tu nataka kabla kuweza kuwa mnaondoka kwa dakika moja, kuwa karibu kwenu na ubalozi wa Japan kumesaidia vipi?
Karibu wetu kwa ubalozi wa Japan, kitu ya kwanza imetupatia hizi classes bure. Hawalipishi chochote, karate, ndio hivyo wametusaidia sana.
Utakusaidia. Mna bahati sana, niko kazini sijabadilisha magwanda, lakini ningekuwa nimevaa magwanda tungepelekana mbio sana, manake pia mimi si mbaya katika uno mchezo. Lakini asanteni sana, shukran sana, tutazungumza kirefu baada ya muda usiokuwa mrefu. Asanteni sana, mnaweza kuweza kuondoka. Lakini tukitafakari yao ni kwamba tunaingiza kikosi chengine kuweza kutuonesha utamu wa mambo mengi ambayo yanapatikana ama yanaambatana na mila ya Kijapani. Ni waache wafanye vitu vyao kwanza, alafu baadaye tuweze kuwauliza maswali mawili matatu.
Seiza. Moksu. Chairman. Shomi. Le. He.
Naam, tumeweza kuona mambo yakiweza kufanyika. Karibuni sana tuweze kuzungumza mengi. Tumeweza kuona wale wa vijana pia, kama wangekuja ningeweza kufurahi kuweza kuzungumza nao kwa dakika moja au mbili. Majina yako kamili ndugu yangu?
Kwa majina yangu kamili ni Carlos Ochieng.
Carlos Ochieng.
Yeah.
Ulichokifanya hapa ni kitu gani?
Hiyo inaitwa self defense, jinsi ya kujisaidia katika vita.
Aha.
Yeah.
Kwa hii ni judo. Hii ndio kuweza judo.
Yeah, part of judo.
Umeweza kuifunza kwa, umeweza kujifundisha kwa muda gani mpaka kuweza kuimarika? Inachukua muda gani mtu kuweza kupata mafunzo ya judo mpaka usome umeweza kukamilika?
Nilianza 2011.
Aha.
Inalingana kwa ujuzi wa mtu, ukishika haraka utaiweza kwa haraka, lakini kwa slow itakuwa vigumu. Naam.
Kwa hiyo hii ni kama mieleka kimpango ukitofautisha na ile karate.
Nani?
Inatumiwa wakati gani judo hii katika uhalisia wa maisha? Wacha kwa mashindano. Unatumia wakati gani katika uhalisia wa maisha?
Wakati wowote, wakati ambao kuna moto, unapaswa msaidie mtu, unaitumia yale ambao umefunzwa.
Aha. Mmeweza kujifunza.
Naam.
Kwa hiyo mmekuwa mkitembea nyinyi mkienda nchi tofauti tofauti kuweza kushiriki mashindano ya judo.
Naam.
Wapi zaidi ambao umeweza kutembea tangu uweze kujifunza hii judo? Zile nchi ambazo umeenda kwa sababu ya mchezo huu wa judo.
Nchi ambayo nilienda ni World Championship, Hungary, Budapest. Naam, nikaenda Madagascar kule mchezo wa Afrika, na nikaenda Burundi, Zanzibar. Naam.
Kuna tuzo yoyote umebeba kurudi nayo nyumbani?
Naam, kutoka Zanzibar nilirudi na gold.
Gold ya kwanza. Mwaka gani ilikuwa?
Naam. Ilikuwa 2017.
2017.
Naam.
Sasa hivi kuna mashindano ambayo unasubiria karibuni kwenda kushiriki?
Naam.
Wapi ambao unatarajia kwenda kushiriki?
India.
India.
Naam.
Mwaka gani?
Huu mwaka huu mwezi.
Mwezi gani? Huu mwezi.
Naam.
Kila la heri mzee wangu.
Asante.
Na tuweze kuzungumza na kijana pia, labda kwa majina yako unaitwa nani?
David Adai.
David Adai. Umefanya vitu ambavyo najua watu wengi sana hawezi kufanya. Nini kilikufanya ukapenda mchezo wa judo? Mbona unapenda judo? Nini kinakufanya upende judo?
Inanifunza vitu mingi.
Na kufunza vitu vingi. Na nani ambaye ameweza kukusaidia kuweza kufanya mafunzo ya judo? Ni baba, mama, ama ni nani ambaye ameweza kukusukuma zaidi kupenda judo?
Mama.
Mama ndiye amekufunza kuweza kupenda judo.
Naam.
Na umeweza kwenda kwa mashindano ya judo na watu wengine?
Naam.
Umeweza kuwa na kushika nafasi ya ngapi?
Tatu.
Nafasi ya tatu. Bila shaka utaendelea kuweza kufanya mazoezi, na sisi tunafurahi sana kwa mchango wako ambao umeweza kuleta katika Sema na Citizen. Ni kijana ambaye anasema mama ameweza kumsaidia sana kuweza kupenda judo. Tuweze kuzungumza na kijana mwingine. Majina yako unaitwa nani?
John huko
John, kutoka wapi?
Rongai.
Kutoka Rongai. Judo unaipenda kwa moyo wako wote. Kwa nini unapenda mchezo wa judo?
Inanisaidia
Inakusaidia vipi? Hebu waambie watoto wengine ambao wanatizama, judo imekusaidia vipi?
nikiweza kuwa champion.
Utaweza kuwa champion. Na je, judo inakufanya kwamba ukiwa shule unakuwa mtulivu ama unasumbua watoto wengine darasani?
Mtulivu.
Mtulivu, eh? Sasa kongole sana mzee wangu, anasema kwamba yeye judo anataka kuweza kuwa bingwa na akiwa darasani inamfanya awe mtulivu. Wa kuweza kumalizia tu na kwa majina yako.
Majina yangu yote ni Joseph Waweru Mburu. Mimi ni mkufunzi mkuu katika timu ya judo ya nchi ya Kenya.
Wewe ndio mkufunzi mkuu katika mchezo wa judo nchini Kenya. Judo kweli inapewa support hapa nchini Kenya?
Judo hasa, kwanza nishukuru ubalozi wa Japan kwa sababu wameweza kuingilia kati na kuokoa judo. Wakati mwezi wa 6 tumepelekwa Japan, vijana wale tunategemea waende Olympics 2020. Na tukaweza kupata mafunzo mzuri sana. Kwanza huyo kijana ameongea kwanza, Carlos, tulikuwa naye Japan,
Akafanya vizuri.
akafanya mzuri, na sasa hivi tunategemea ataqualify kwenda kuelekea Japan.
Ataweza qualify kuweza kuelekea Japan. Swala moja ameweza kuzungumza ni kwamba katika sehemu tofauti tofauti mashinani, Ni ngumu kuweza kupata watu ambao wanaweza kufunza judo, ni sehemu chache tu kule mashinani kabisa, ni ngumu sana. Unafanyaje kama mkufunzi mkubwa kuhakikisha kwamba mtu aliye Nakuru, mtu aliye Samburu, mtu aliye Lungalunga, mtu aliye wapi anaweza kupata watu wa kuweza kumfunza judo?
Tumejaribu kukusanya wachezaji katika Kenya mzima na tunawapea mafunzo, lakini mchezo wa judo ni wa gharama kubwa sana juu lazima utumie hii mikeka na hii mikeka ni pesa mingi.
Aha.
So
Una maanisha nini kusema ni pesa nyingi?
ni pesa mingi, ni yani ina gharama.
Ni gharama.
Sasa tunawasihi wanaweza kutumia ile nini mabaki ya mbao, naweka kwa gunia, tunaiweka kama mikeka, wanaweza kutumia kitambo tu wapate na fedha za kujiajiri na kuweza kucheza mchezo wa judo.
Aha. Naam. Kwa safari ya India pia wewe unaelekea India?
Yes, niko nao kwa safari ya India.
Watu wangapi wanaelekea India?
Watu 20.
Watu 20.
Yes.
Kila laheri mzee wangu, na kabla kwenda India tutawaalika, na baada ya India pia tutawaalika uje mtuambie mmeweza kwenda kufanyaje kule katika nchi ya India.
Mchezo ule uko katika nchi ya India ni Commonwealth Judo Championship ambayo haikuweza kuwa Glasgow.
Aha.
Judo haikuweza wasilishwa, so ilipelekwa India ndio inaanza inachezwa huko tarehe 4.
Tarehe ngapi? Naam, bila shaka tarehe 4 wanaelekea India, tarehe 4 wanakwenda kuwakilisha Kenya katika mashindano ya judo. Na sisi tunawapa kongole sana kwa kazi ambayo wameweza kuifanya. Asanteni sana kijana, kila laheri kwa kazi ambayo unaweza kuifanya mzee wangu, asante sana pia vile vile, na shukran sana, alituletea dhahabu kutoka Zanzibar na anasema kwamba ulifanya miujiza sana nchi za kigeni. Kongole sana pia vile vile kwa shule ambazo zinaweza endelea. Haya, tunatoa heshima katika judo kuweza kuendelea, lakini tukiwa tunajisubiri kuweza kuondoka ni kwamba tunaelekea na kipindi chetu cha Sema na Citizen. Utaratibu ulio hapa ni wa kupigiwa mfano, kila kitu kinakwenda kama kilivyoweza kupangwa. Bado kutakuwa na burudani baada ya muda usiokuwa mrefu. Mwenzangu Hassan Mugambi nafikiri sasa hivi ndio anatua katika uwanja wa ndege, kwa muda wote atakuwa anaungana nami kuweza kuendelea, lakini nitaka kuweza kidogo tu kabla kuweza kuangalia tuweze kupata mahanja makulati. Hapa kuna makulati ambayo utakuweza kuzungumziwa kwa
いや、habari yako.
habari yangu mzuri sana.
Asante.
Majina yako, majina yako.
Mzuri. 鈴木達也です。
Haya, Suzuki ndio tuko naye hapa kuweza kutueleza. Tupitie kwa haraka haraka tu kuhusiana chakula ambacho kinaandaliwa hapa. Naona kwamba kuna mafuta hapa ambayo yamewekwa kwenye moto.
Hii hata si mafuta.
Aha.
Leo ambassador huyu ni ambassador wa chef.
Aha.
I mean chef wa ambassador, na tuko hapa kuwajulisha huyu ndiye anayempikia balozi, ndio.
Aha. Huyu ndiye anampikia Wesawa. Aha.
So leo tuko hapa kuwajulisha kuhusu chakula ambacho kinaenziwa kabisa na Wajapanese, inaitwa nigiri zushi.
Nigiri zushi.
Nigiri zushi ni aina ya sushi.
Aha.
Unatambua sushi?
Naifahamu.
Ndio, ndio. Sasa kenye tuko naye hapa amechemsha vinegar na
Aha. Kama kuna picha ambayo inaweza kuja moja kwa moja kwa mtazamaji kuweza kuangalia kinachoendelea ndani ya sufuria hii.
sasa hapa anachemsha siki na imechanganyishwa na sukari pamoja na chumvi.
Aha.
はい、最初に、酢飯から作っていきます。鍋の中に砂糖、お酢、塩ですね。これを砂糖が溶けるまで沸騰させます。で、これ沸騰しました。はい。
Haya, sasa akishachemsha ametayarisha mchele. Mchele iko hapa sasa, ameiweka kwenye sinia ipoe, na pia vinegar, yani siki na sukari na chumvi anaziacha sasa zipoe. Yes.
で、炊きたてのご飯と合わせます。
Kwa
Sasa saa hii anachanganyisha, ndio.
anamwaya mchanganyiko ule wa siki, sukari na nini anachanganya, alafu na wali uliochemshwa.
Sasa hii anachanganya.
Wali umechemshwa peke yake, haujawekwa kitu chochote.
Wali imechemshwa peke yake na haujachanganywa na chochote.
Haujachanganywa na.
Sasa inachanganyishwa hivi.
Aha.
Jili hii sushi ni muhimu kwa sababu hii siki na sukari na chumvi ndio inaipea ladha. Na pia ikichanganyishwa hivi inafanya mchele imetemete, si unaona? Sasa ataitengeneza hivi alafu
Waelimishe, maana kuna wengine siku hizi wanaachwa na mabwana zao kwa sababu ya kupikiwa pilau na marafiki.
Naam kabisa, hii inapendeza sana. Sasa akitengeneza hivi anaiacha ipoe. Akishai ndio.
Kwa kuna kwa kifupi, unasema kwamba kuna sukari na chumvi.
Yes.
Na sisi hapa Kenya tumejua kwamba chakula cha chumvi hakichanganywi na sukari.
Ndio, ndio, ndio.
Ni nini, kwa nini wao wanachanganya sukari na chumvi kwa wakati mmoja?
Hiyo inaleta blend, sijui kwa Kiswahili nisemeaje, Mchanganyiko maalum inaleta taste ingine mzuri sana.
Mchanganyiko maalum. Aha.
Sasa baada ya hii utaweza onja ujue kuna tofauti, na si sukari na chumvi peke yake, kuna vinegar imewekwa hapa.
Aha. Kuna siki ambayo imeweza kuingizwa hapo ndani kama anaweza kutueleza, na tayari hapa ukiangalia mpishi wa Balozi wa Sawa ameweza kuchukua mchanganyiko, ameweza kuchanganya na mchele ambao umeweza kuchemshwa, amechanganya, anatoa nafasi upoe, alafu tunaelekea wapi tena baada ya hapo?
そうですね、これ温かいもの同士混ぜることによってきれいに混ざるということと、ご飯にツヤが出ます。で、これをこう切りながら冷まして、人肌ぐらいまで冷ましていきます。
Sasa anasema anaichanganyisha vizuri, aache ipoe, na pia ni muhimu kuchanganyisha vizuri ndio ipate hewa. Sasa akiwacha hivi ataenda kutayarisha samaki sasa, kukatakata samaki.
で、ご飯が冷める間に、魚の方を切っていきます。
Sasa mchele ikipoa, sasa anakuja kwa samaki, ameshanyunyizia maji ndio iweze kuwa rahisi kukata. Na saa zile anakata hii samaki, kuna style yenye anakata hiyo samaki nayo. Kuna vile anaikata kwenye grains za samaki so that akitoa iweze ikakuwa smooth. Na
Kwa vyote hivyo ni vipande vya samaki, minofu.
sasa hivi ni vipande vya samaki. Kenya yako nayo sasa ni inajulikana kama salmon. Na hii ingine yenye unaona hapa ni tuna. Sasa hizi mbili ndiye atakuwa anatengeneza leo.
Tuna.
Sasa tumwache atengeneze.
Kazi kwake.
今日は、マグロとサーモンを用意しました。ではちょっと一口大にカットしていきます。で、魚の繊維がこう走ってますんで、魚の繊維を断つように1回で引き切りしていきます。1回で引き切りすることによって、切った後の魚の断面がきれいに仕上がります。
Aya, sasa anakuambia kwamba akikata style ingine haitaweza kumetameta vizuri, na akikata hivi vile anakata sasa ndio inafaa ikatwe. Si ikienda pande ya kushoto, inafaa iende pande ya kulia.
Si kama vile mtu anatengeza mashakura.
Si mashakura hii.
Paka.
Hii ni cuisine. Yeye ni chef mwenye ametrainiwa huko Japan.
Kwa hata ni mtindo wa kukata, ni mtindo wa upande mmoja.
Ndio, ndio. Na pia anafaa apime kiasi.
Kwa hiyo samaki hajafanywa chochote, amechukuliwa tu kipande cha samaki kikawekwa kwenye maji, hakuja kwa viungo, ndimu, nini, hakuna kitu.
Ndio. Alafu haijawekwa viungo vyovyote, ndio.
Aha.
じゃあ次はマグロを切ってみますね。
Na hii kenye unaona hapa, hii ni urembo tu. Hii mboga mboga ni urembo.
Ah.
マグロはこう繊維が入ってます。こう繊維が入ってますんで、こう切っていきます。
Sasa pia tuna kuna namna vile inakatwa. Vile salmon ilikatwa, ndivyo hivyo tuna inakatwa pia. Sasa tumwache akate.
Anakata kwa ustadi sana, alafu baadaye tuweze kuangalia jinsi ambavyo tutakula sushi. Na ndugu yangu hapa Bwana Suzuki ndiye ambaye anaweza kuandaa chakula kama hichi kuweza kutupa utamu wa mila na tamaduni za kiasili za nchi ya Japan. Kama labda pengine ndio mwanzo unaungana nasi, ni kwamba kuna mengi tumeweza kujifunza. Ukiangalia kama anavyosema ni kwamba wali ukiangalia ni kama ambaye unanata kwa mbali, lakini ni kwa sababu umeweza kuwekwa mchanganyiko maalum, kuna siki, kuna sukari, kuna chumvi, alafu baadaye akachukua vipande vya samaki ameweza kuvikatakata. Na labda pengine tuweze kuangalia baada ya hapo ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Maanake chakula hichi hatutakila sasa hivi, atakuwa anaendelea, alafu baadaye ndio tutaweza kuangalia kama tutaonja chakula cha Kijapan. Akisha aha,
Kuna kitu amefanya kwanza.
では握っていきます。
Kwenye amefanya kwanza, amepaka siki kwenye mkono.
kwenye mkono.
Amefanya hivyo ndio mkono isiweze teleza na pia ndio iue germs. Sasa tumwache.
左手に魚、右手に16グラムぐらい一口大のご飯。そしてわさびを少し、ご飯をのせます。親指で押して、右手で形を整えて、向こう側に返します。
Hapa anasema kwamba hii aina ya nigiri zushi unaanza na kuweka Kipande cha samaki kwenye mkono wa kushoto. Alafu unapaka hii ni inaitwa wasabi ama pilipili, ni pilipili ya Japan. So unaipaka juu ya salmon, alafu unachukua kama 16 grams ya mchele kwenye mkono, alafu unawekelea juu, alafu unatumia mkono wa kulia kufinyilia na kutengeneza.
Kufinyilia. Kwa hiyo ni kwamba ukishamaliza samaki aliyekatwakatwa kwa kuweza kuweka kidogo pilipili kwa mbali, alafu kwa tonge japo dogo tu hivi la wali wenyewe unazungusha kipande kile cha samaki.
Ndio.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ni shughuli ambayo inachukua muda sana. Kama unataka kuanza kupika sushi lazima uanze mapema sana.
Ndio, alafu angalia vile anapenduza pande kwa pande, anapenduza akipenduza kushoto kulia, kushoto kulia, alafu hii pande ya kulia anafinyilia vidole ndio aweze
Kwa hiyo ni kwamba ule wali unaingia ndani ya samaki. Kama ninavyoona ni kwamba samaki anakuwa ni kama amekaa, amezunguka kile
amekaa. Ndio. Na upande konda inaenda nyuma na upande nene inaangalia mbele.
Kwa hiyo ni utaalamu.
Ni utaalamu.
Wana Suzuki. Kwa hiyo nafikiri akishamaliza hapo natakuwa na tupeleka kuweza kuangalia jinsi ambavyo kinakuwa kinaandaliwa chakula hichi.
Ndio.
Acha tusubiri kidogo tuweze kuangalia kinavyoandaliwa kabla tuende katika mapumziko mafupi, alafu tuje kuweza kuendelea na mengine mengi. Lakini huyu ni ndugu yangu Suzuki ambaye kama umeweza kuambiwa kwamba ndiye mpishi hodari zaidi wa Balozi Wesawa. Na leo ameweza kuletwa hapa kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni kwamba tukimwacha akiwa anaendelea na maandalizi ya sushi, tutakuwa tunarudi kwake baada ya muda usio kwa mrefu kuweza kuendelea. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba tunakuwa na mapumziko mafupi tu, alafu baadaye tukirudi itakuwa tuje kuweza kuangalia mengi. Na kumbuka ile kwaya yangu pia vile vile haijafanya mambo mengi, itakuwa inafanya mambo baada ya muda usio kwa mrefu. Hapa leo ni wa Japani, hapa tuko nao wanatufundisha mambo mengi tu sana. Kwa mahali ulipo salia papo hapa.